Baada ya habari kuenea hii leo kuwa kulikuwa na hali ya vuta ni kuvuta katika afisi za IEBC hiyo jana kati ya maafisa wa tume hiyo na Kethi Kilonzo, tume imejibu kwa kutoa taarifa ili kufutilia mbali madai hayo. Tume hiyo imesema hakuna mvutano wowote unaotizamiwa kutokea kufuatia kumuidhinisha Kethi Kilonzo kugombea kiti cha useneta cha Makueni kilioachwa wazi na babake. Hii sio mara ya kwanza kwa tetesi kama hizi kuwa Kethi Kilonzo hajajiandikisha kama mpiga kura. Tume hiyo imesema yeyote ambaye ana malalamishi zaidi kuhusu hatua yake ya kumuidhinisha Kethi anaweza akayawasilisha katika kipindi cha siku 7 zijazo. Chama cha Wiper ambacho kimemteua Kethi kuwa mwakilishi wake kimekuwa kikisema kuwa madai kwamba Kethi hajajiandikisha ni uvumi unaotumiwa na chama cha Jubilee ili kumzuia mgombea wao, huku kivumbi kikizidi kutimka kuhusiana na nani atakayewakilisha kaunti ya Makueni iliyoachwa wazi baada ya kifo chake Mutula Kilonzo. Bintiye Kethi ameelezea wazi kuwa anatosha.
Mimi mwenyewe nimejileta. Nimeingia kwa gari yangu mwenyewe nimejileta. Sijaletwa, sijalazimishwa. Nimesikia sauti ya watu wa Makueni.
Kethi aliwasilisha karatasi zake kwenye tume ya kusimamia uchaguzi wa mipaka jana katika kituo cha Wote, huku hayo yote yakijiri, kila upande unanoa makali yake tayari kwa uchaguzi utakaofanyika tarehe 22 mwezi ujao. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.